Najua mnajua kusahau sio rahisi, wote tunapita, ipo siku mtani misi. Kama kiondoka leo au kesho usiwe tabu, tunakula kwa jasho ila kifo kina dabu. Mtamiss daddy.
Siku ya leo katika kuadhimisha miaka miwili tangu kufariki kwa star muziki Albert Mangwair, shughuli za ibada na kusafisha kaburi la marehemu zimefanyika nyumbani kwao huko Morogoro, kwa mujibu wa mama marehemu ambaye tumezungumza naye.
Kubwa tu wazima, tunamshukuru Mungu, tumeenda kwenye ibada, tumetoka kwenye usafi kule makaburini, tumerudi nyumbani sasa.
Kwa upande mwingine, Nura ambaye walikuwa wakiunda kundi la Chamber Squad na Mangwair amesema kuwa akikumbuka wakati wote waliokuwa pamoja toka Mazengo Dodoma mpaka Kijitonyama Dar es Salaam, majibu pekee anayopata ni hakuna yeyote yule anayeweza kuwa kama Ngwair.
Kukumbuka zile moments fulani, historical moments ambazo nilishare naye tangu kipindi tuko Mazengo, tulivyokuja Hood pale Kenyama, mambo fulani tuliopitia mawili matatu mpaka kufikia watu tuliposimama. Yani nikikaa nikikumbuka hizo moments huwa nasema da, jamani, jamani, alikuwa yeye tu, yani there can never be someone else like him.
Vile vile M to the P ambaye alikuwa karibu na marehemu siku anapoteza maisha yake tarehe kama ya leo huko Afrika Kusini, kuhusiana na kumbukumbu ya tukio hilo, amesema matamasha yatafanyika Dar es Salaam na Morogoro kumwenzi star huyo.
Ijumaa kutakuwa na tamasha pia la kumkumbuka Kaobama ita club pale pale Morogoro, wasanii kibao wataperform pia kutoka Dar es Salaam, tutakuwa nao kule Morogoro pia tarehe 31 kwa ajili ya watu Dar es Salaam pale. Kwa hiyo tutakutana Jumapili katika kumkumbuka Kaobama na mziki mzuri ambao ameuacha, itabidi tuuenzi.
E-Newz tunaombea roho ya marehemu mapumziko mema mara pema peponi, amen.
Sana dunia inawapenda zaidi, mlinipenda sana, Mungu kanipenda zaidi.
My mind's made up, my heart's now feeling right. I'm no longer turning back to what I was.
Kufuatia uvumi kuhusiana na kufika mwisho kwa kipindi bora na mahiri kwa upande wa sekta burudani Tanzania cha Planet Bongo, mtangazaji wa kipindi hicho Dula aka Mjukuu wa Mbua leo hii amezungumza na E-Newz kuthibitisha taarifa hizo ambazo zimeendelea kuwa gumzo mitandaoni.
Tabasamu, lakini ingekuwa mtu mwingine ingebidi kidogo awe na huzuni, lakini good. Planet Bongo imekaa kwangu mimi binafsi kama mjukuu wa Mbua, nimeishi nayo mwaka wa 7 au sasa tumekuwa nayo pamoja. Ni story mbaya kwa kweli kwa kila mtu ambaye anapenda burudani, akisikia hawezi akawa na furaha, lakini ndio ukweli ulivyo. Na nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao walishirikiana na mimi kwa namna moja ama nyingine, wasanii wa muziki wa kizazi kipya, marafiki. Kwa hiyo lazima tufanye kitu fulani hivi katika kuwaaga wale mashabiki wetu ambao tulikuwa nao pamoja kwa muda wote. Kwa hiyo nawaahidi kitu kizuri ni katika ile harakati ya kusema bye bye, kuwaaga. Najua utakuwa hupendi hichi unachokisikia, lakini mwisho siku lazima tukubaliane na matokeo kulingana na muda. 7 years kama mjukuu nimeiendesha Planet Bongo miaka 7. Inabidi iishe babu.
Tonight, baby, I'm gonna show you all the love you dreamed of. Love.
Star muziki Mowzey Radio kutoka nchini Uganda amepatiwa samansi ya kumwita mahakamani kujibu mashtaka kumchafulia jina promota maarufu anayefahamika kwa jina Balaam, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutoa onyo kuwa atamshtaki msanii huyo. Kwa mujibu wa taarifa, msanii huyo anatakiwa kutoa maelezo ya utetezi wake ndani ya siku 15, na endapo akikaidi amri hiyo, upande wa mashtaka wake utaendelea na kesi hiyo na maamuzi yatatolewa bila msanii huyo kuwepo. Balaam katika kesi hiyo anadai fidia shilingi milioni 300 za Uganda. Wakati huo kauli ya mwisho kutoka kwa Radio akiwa anafanya onyesho usiku wa jana ni kuwa kuongea ni rahisi, akiwataka mashabiki kuendelea kuhudhuria maonyesho yao kuwafanya waongee zaidi.
And you and me, you and me, and the street light, the street light.
Bwana Ngwea hapa aka Cowboy Kaobama, unaangalia E-Newz au sio? Na Dominic Nyalifa ndani ya EastAfricaTV Channel 5. Hala.
Kama kawaida burudani sema maisha kila siku simi Dominic Nyalifa katika Alpha Yetu kuna Baby Boy anasema hi East Africa, naitwa Johnson Peter Mandalila aka Sedi Junior, na hapa Hall of Fame mama yangu Esther na mama mkubwa Lisa, mdogo wangu Alman, dada Bite na dada Anna na wote wanaonijua. EastAfricaTV ndio tinga namba 1 kwa vijana Afrika Mashariki. Chezeye wengine wote Z. Hala 5 yo, thank you Johnson. Kuna hapa bwana jamaa tumetokeleza ile mbani. Nipo na DJ Omi Crazy. Tunawakilisha EATV, speed ni unstoppable. Au sio? Get crazy with Omi Crazy on East Africa Radio and EastAfricaTV. It's me Dominic Nyalifa. Chezea ni moto ule ule Z the Unstoppable.
Call me Asmani Yusuf Twala Msoma Nyamatale, ukipenda niite mwanafamilia wa E-Newz. Huwa sikosi kutizama E-Newz day after day na mtu mzima Dominic Nyalifa. Na hapa big up washikaji zangu.
Jamali Selemba, Latifu Ibrahim, Shabani Musimboi, Wilson Chigora, bila kumsahau Ima Sadala. Keep watching EATV day after day. Hala.
E-Newz.